Lakini ndugu zangu, hili jambo litakuwa ni jambo endelevu, tutaendelea kulifanya vizuri. Kila mara tutakuwa tunasikiliza na mwishoni tutakuwa tuna conclude, tunakuja hapa kuhitimisha ya changamoto tulizosikia katika ziara na kuona namna gani nzuri ya kuweza kusaidia watu wetu kama tulivyofanya leo, si ndio? Lakini niombe ndugu zangu watendaji, twendeni tukasikilize wananchi. Hawa wananchi wana thamani yao kubwa sana katika nchi yao. Kama kuna mtendaji ambaye analeta mzaa katika kusikiliza wananchi, naomba hiyo tabia iishie leo. Nyinyi nyote mnajua nafuatilia, na kwa uzuri hakuna mtu msiyemfahamu hapa. Watu wote, hakuna mtumishi msiyemfahamu. Naomba mbadilike, nendeni msaidie watu. Watu wa ardhi, tusitengeneze migogoro ya ardhi. Twendeni tukatatue changamoto za ardhi. Na mimi kati ya idara ambayo nitaanza nayo kushughulika nayo ni idara ya ardhi. Vishoka wote na wajua, watu wote mnaofanya hujuma na wajua, na mbaya zaidi malalamiko yanaenda kwa serikali wakati yamefanywa na mtu mmoja mmoja. Kwa nini na sisi tusishughulike na mtu mmoja mmoja huyo ili asiendelee kuichafua serikali? Kwa hiyo niombe sana watu wote ambao mnaenda kutengeneza migogoro ya ardhi baada ya kutatua, tutahangaika nanyi. Watendaji, kila mnaposhughulikia mgogoro wa mtu andikeni. Kama mmemaliza andikeni taarifa yake. Kama umewashinda uandikieni, mpeleke ngazi inayofuata. Huo ndio utaratibu mzuri wa kuhangaika na changamoto za wananchi. Pia ndugu zangu, niendelee kuwashukuru sana wananchi wa Arusha kwa kuendelea kwa wavumilivu, watulivu, na niwaombe tuendelee kumwombea na kumpa kila msaada anaohitaji rais wetu, kwa sababu kwanza watu wengi hawakutegemea kwamba rais angeweza kufanya vile anavyofanya. Wengi walitegemea anguko. Leo hii tunashuhudia na tunasimama kusema kati ya rais ambaye amefanya mambo makubwa kwa muda mfupi ni huyu, na mambo haya yana ushahidi. Angalieni hata bajeti za kila wizara zimeongezeka, lakini angalieni vitu ambavyo vinaonekana kwa macho, mashule yaliyojengwa mapya na yale mengine yaliyoongezewa ni mengi, vituo vya afya ni vingi. Na mimi niwaambie, hakuna kipindi ambacho tumeshuhudia tunapata fedha za serikali kuu bila kuomba kama kipindi hiki. Kwa nini msimpigie rais wetu makofi? Kwa ndugu zangu, niendelee kuwaomba. Tunalo taifa moja tu la Tanzania, na taifa la Tanzania popote duniani linajulikana kwa sababu ya kulinda amani. Watu wake ni wema, watu wake ni watulivu, watu wake wana upendo. Hiki ni kitu cha pekee kabisa ambacho sisi tumezawadiwa. Niombe na niwasisitize, tuendelee kutunza amani ya nchi yetu. Tukikosa amani, familia na jamii nzima tunatawanyika. Angalieni wenzenu wa Rwanda, Burundi, mpaka leo hawajui watoto wao waliotoka kwenye viuno vyao wako wapi. Wakati wa vita, wakati wa mafarakano, kila mtu anaokoa, anakimbia kuokoa roho yake bila kuangalia kwamba ana watoto wadogo. Na watu wa kwanza kutimua mbio ni wa baba, bora wa mama wanakufaga na watoto wao. Naomba sana mama zangu na baba zangu, tuendelee kutunza amani ya nchi yetu, na katika sehemu yenye amani mnafanya biashara na mnapata mafanikio makubwa. Sehemu ambayo ina vurugu huwezi ukafanya biashara na hamwezi kuishi mkiwa huru. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, Tuendelee kudumisha na kutunza amani ya nchi yetu. Tusije tukadanganywa, tusije tukashawishiwa, kwa sababu dunia hii watu wanaiangalia Tanzania kwa jicho la wivu. Tanzania tumejaliwa kuwa na kila kitu. Kama mna amani, watu ambao wanataka kuiba vitu vyenu hawezi kuja katika utaratibu wa kawaida. Lakini kama mna mafarakano, wanatumia mafarakano hayo kuja kutuibia mali zetu na urithi ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu. Niombe sana ndugu zangu, tusiingie katika huo mtego. Tunataka tuipeleke Tanzania kule ambako Mwenyezi Mungu alitaka ifike. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunakivusha hiki kizazi cha kwetu na kile kizazi kinachokuja kiishi katika hali ya amani. Tusipokuwa na amani, tutakuwa watumwa wa nchi, tunaweza tukawa watumwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, Watanzania wenzangu, wana Arusha, niwashukuru sana na nizidi kuwaomba na kuwahimiza, twendeni tukalinde amani ya nchi yetu, twendeni tukafanye kazi kwa bidii, twendeni tukatatue changamoto za wananchi wetu, ili Mwenyezi Mungu na rais wetu tumtendee haki kwa kazi kubwa anayoifanya. Mtu akikutendea mema unamlipa mema. Kwanza niwaombe na niwaelekeze kama tulivyosema, zoezi hili ni endelevu, linaanza kuanzia ofisi za mitaa, za kata mpaka tarafa mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Wiki hii nzima yote ni kusikiliza kero za wananchi na kuzitafutia majawabu. Hiyo ndiyo kazi tuliyopewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusikiliza na kutatua changamoto za watu. Kwa hiyo hii kazi tutaifanya, na niombe ngazi za chini tuifanye hii kazi kwa ukamilifu wake, tuwasaidie wananchi kwa lugha yenye staa, lakini kwa nyuso zenye furaha, kwa sababu namna unavyomkaribisha mwananchi unaweza ukamsaidia kupata matumaini ya changamoto yake au ukamwongezea changamoto nyingine. Ukimkaribisha na sura ya furaha, anafurahia na anajua yuko sehemu sahihi. Lakini ukimkaribishia sura ya ndita, mwananchi huyo atakata tamaa na chochote utakachomwambia moyo wake hautakiamini. Kwa hiyo niombe sana na niombe maboksi yale tuliyosema ya maoni yawepo. Lakini ndugu zangu, la mwisho, jiji la Arusha ni jiji la kitalii, ni jiji ambalo linakaribisha mataifa yote duniani. Kwa miaka hii ambayo tumepata bahati ya kuwa na rais wetu mpendwa na shupavu, tumepata na tumebahatika kuwa na mikutano mingi mbalimbali, lakini tumepata fursa ya kupata wageni watalii wamefurika. Chonde chonde, naomba tuendelee kulinda amani ya mji wetu. Watalii wote hawa tunawaona wanakuja kwa sababu Arusha kuna amani. Watalii wote hawa tunaowaona, ujio wake unaleta furaha na matumaini ya kiuchumi kwa watu wa Arusha. Naomba fursa hii tusicheze nayo. Jambo lolote ambalo linapelekea kuvunja amani yetu tuachane nalo. Na niwaambie, maisha yanahusu mtu mmoja mmoja, hamnaga maisha ya ujumla. Leo hii ukipata tatizo la kuuguliwa mwanao, ni wewe utatoa hela yako mfukoni, utaenda. Hakuna kundi wala genge lolote litakuchangia au unasema kwa kuwa sisi tuko hivi tutaenda kukusaidia. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, Tutunze amani ya jiji letu kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya jiji letu. Tukatae viashiria vyote vinavyopeleka au vinavyopelekea kutoweka kwa amani yetu. Niombe sana ndugu zangu na niwasihi wote wananchi wa jiji la Arusha. Jiji la Arusha ni jiji la kitalii. Vijana wetu wamepata ajira nyingi. Nafasi hii ambayo tumepewa na rais wetu hatuwezi tukaichezea.
Nimefurahishwa kama nilivyosema asubuhi na ubunifu huu mzuri ambao unagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Na mimi nikuahidi kama mjumbe wa kamati ya fedha, endapo ombi hili litaletwa tena kwenye kamati yetu ya fedha, tutafanya maamuzi ya haraka ili siku ya mwisho wananchi wafikie kwa namna hiyo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, sisi ndio madiwani ambao tuko kwenye kata zetu. Maelekezo uliotoa, ninatamani kila diwani kwenye kata yake atakaa vizuri na watendaji wake kwenye level ya kata, level ya mitaa na wenye viti wa mitaa, watatengeneza utaratibu mzuri wa kwenda kusikiliza kero za wananchi ili siku ya mwisho tusipate malalamiko ambayo wananchi wanakosa huduma kusikilizwa. Kwa hiyo maelekezo haya wiki hii tukuahidi kwamba tutafanya kwamba kila kata na kila mtaa tufanye utaratibu huo. Basi lakini tumie pia nafasi kuomba watendaji wetu wa kata na wa mitaa. Sio jambo jema kusukumwa na viongozi wakubwa wakati tunatambua wajibu wetu. Mimi niwaombe kila mtu kwa nafasi yake aende kwenye kata yake, kwenye mtaa wake, atengeneze utaratibu mzuri wa kuweza kutambua changamoto za wananchi wetu ili siku ya mwisho tushirikishane kama ODC na hatimaye kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizo, sio mpaka mgeni aje. Mkuu wa wilaya ameomba swala la amani, masuala ambayo yanatugusa sisi sote. Nafahamu kinachoendelea ndani ya wilaya yetu, lakini nataka kuhakikisha kwamba wananchi wa Arusha tumetulia na wala tutafanya vurugu yoyote. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi huko nilikotoka nafahamu hali hiyo. Mimi niwaombe sana watendaji wa kata na wananchi mlioko hapa, inawezekana kuna wengine leo hamjapata nafasi hiyo, wengine leo hamjafikiwa, walioko hapa wachache hawajapata jambo hili. Mimi naomba kama alivyosema DC kwamba kazi na halmashauri haraka iwezekanavyo, ili siku ya mwisho wote walioandikwa majina watapata huduma hiyo haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nimwombe mkurugenzi, kaimu mkurugenzi yuko hapa, majina yale ambayo yamekuwa yameitwa hawajafika pia watapatiwa fedha zao watakaofika kwa mkurugenzi na wataangalia jina bila ubaguzi wa aina yote. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikushukuru, nishukuru pia kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wote ambao mlikuwa hapa kwa tangu asubuhi mpaka saa hizi. Tumeonyesha mshikamano wa pamoja. Tuendelee kutatua kero za wananchi. Kwa hivyo hivyo siku ya mwisho wilaya yetu ing'are na DC wetu ang'are. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, asante sana.
Na.